Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kazi ya kusaka manusura inaendelea nchini Italia kufuatia tetemeko la ardhi lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Mahakama ya juu nchini Ufaransa inadadisi uhalali wa marufuku ya bukini iliyozua utata. Watoto zaidi ya 50,000 wako hatarini kupoteza maisha nchini Nigeria iwapo misaada haitawafikia mara moja.
Waziri wa michezo Kenya atangaza kuvunja kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini humo. Kamati imeundwa kuchunguza malalamiko chungu zima kutoka wanamichezo wa Kenya walioshiriki Olimpiki dhidi ya maafisa wa kamati hiyo, ila kuna maswali mengi kuhusu uamuzi huo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Juhudi za uokoaji kuwatafuta waathiriwa wa tetemeko baya la ardhi lililotokea jana nchini Italia zimekwamishwa kutokana na kutokea mitikisiko mingi. Mtikisiko mkubwa ulitokea katika mji wa Amatrice ulioathirika zaidi na tetemeko la ardhi, hata kuwafanya waokozi kukimbia kifusi kilichokuwa kikianguka. Watu 241 wamefariki dunia na wengi bado wamenasa chini ya kifusi. Meya wa mji huo amesema watu 200 wa mji huo pekee wamekufa. Pia kuna wageni wengi ambao wamefika mapema kabla ya tamasha la chakula linalofanyika kila mwaka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kila saa ikipita, uharibifu mkubwa uliosababishwa na tetemeko la ardhi lilitokea hapo jana unazidi kudhihirika. Huu ni mji mdogo wa Pescara del Tronto ulio mlimani, umeharibiwa vibaya sana. Hebu angalia, umebaki kifusi tu. Zaidi ya waokozi 4,000 wamefanya kazi kwa bidii kubwa sana kuwatafuta watu ambao inaaminiwa wamenasa katika kifusi hiki.
Un numero complessivo non ce l'abbiamo ovviamente.
Tutaendelea kufanya kila tunaloweza. Mbwa wanasaidia sana. Tunao mbwa 30 wanapekuapekua katika vifusi kuona kama yeyote aliye bado hai.
Waokozi wamekuwa wakitumia vifaa vya kusikiliza kutambua kama kuna dalili yoyote ya mtu hai chini ya kifusi. Wanafanya kazi katika mazingira ya hatari sana. Mirindiko hii ya kifusi huwa si imara na kumekuwa na mitikiso kadhaa. Lakini kuna kitu kama hiki kuokolewa kwa Julia, msichana miaka 8, huwapa moyo waokozi wanaohatarisha maisha yao wenyewe ili kuwasaidia wengine. Katika mji wa Amatrice, saa ya mji huo ilisimama wakati ule ule uliotokea tetemeko la ardhi. Meya wa mji huo amesema robo tatu ya mji huo umeharibiwa vibaya sana, na kwa hivi sasa majengo yaliyosalia sio salama kuishi. Msaada hauko mbali. Mitetemeko ya ardhi hutokea sana nchini Italy, lakini tetemeko hili ni kubwa zaidi kuwahi kuikumba nchi hiyo tangu mwaka 80, na watu wanajitahidi kukabiliana na maafa yaliyotokea katika jamii yao.
Nimekuwa nikiishi kukiwa na matetemeko mengi ya ardhi. Hutokea kila baada ya miaka 7 au 8, lakini kamwe sikuwahi kuona tetemeko lililochukua muda mrefu na kuleta athari kubwa kama tetemeko hili.
Hatukulala na tumechoka sana. Hatujui muda gani tutakuwepo hapa. Huduma za uokoaji zinaendelea na bado wanajipanga.
Sikulala kwa muda mrefu kwa sababu naogopa sana. Dakika zile 1.5 za tetemeko ilikuwa hatari, lakini sasa tunaanza kuzoea. Lakini tangu jana, kila baada ya dakika tu kumekuwa na mitikisiko.
Inaaminika sana kwamba kutapatikana watu walionusurika, lakini pia huenda idadi ya waliokufa ikazidi kupanda. Suluma Kasim, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, taarifa za tetemeko nchini Italia. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kesi ya kutaka kumwondoa madarakani Rais Dilma Rousseff imeanza kusikilizwa katika bunge la Brazil. Bi Rousseff ambaye alisimamishwa kazi mwezi Mei anatuhumiwa kuvuruga bajeti ili kuficha deni la nchi hiyo lililokuwa likiongezeka. Anasema yeye ni mwathirika wa mapinduzi ya kisiasa.
Tume iliyoundwa na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza imesema watu wengi nchini humo wanataka mfumo wa muhula wa rais kwa madarakani ufutiliwe mbali. Tume hiyo sasa itawasilisha ripoti yake kwa Bwana Nkurunziza ambaye uamuzi wake wa kutaka kugombea urais kwa muhula wa tatu mwaka uliopita ulisababisha maandamano na vurugu kwa miezi kadhaa. Ripoti hiyo itapelekwa bungeni na mchakato wa kubadili katiba huenda ukaanza. Serikali ya Tanzania imepiga marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano ikisema kwamba huchochea chuki na vurugu dhidi ya vikosi vya usalama. Marufuku hiyo imetolewa siku moja baada ya polisi 4 kuuawa jijini Dar es Salaam. Polisi imelielezea shambulio hilo kuwa limechochewa kisiasa. Vyama vya upinzani vimesema serikali inajaribu kukandamiza demokrasia. Mashirika ya haki za kibinadamu yameenda kwenye mahakama ya juu zaidi nchini Ufaransa hii leo kutaka kuondolewa kwa zuio la wanawake kutovaa bukini. Marufuku ya kuvaa nguo zenye kufunika mwili mzima imewekwa kwenye miji ya pwani ya Ufaransa katika kipindi hiki cha majira ya joto, kitendo kilichozua mzozo mkubwa na kufuatiwa na utata wa picha iliyoonekana jana kwa polisi kumlazimisha mwanamke mmoja aliyekuwa kwenye fukwe za mji wa Nice kuvua baadhi ya nguo zake. Abdul Van Mohamed anaripoti zaidi.
Ni msimu wa kiangazi mjini Cannes, ni mwendo wa jua tu. Mwanamke huyo anavunja sheria katika fukwe hii. Polisi wanawapiga faini wanawake wanaovaa mavazi kama haya, sio wale wanaovaa bikini, bali wale ambao wamevaa burkini. Wamepiga marufuku mavazi ya ufukweni ambayo ni kinyume na jamii ya hapa na kiusalama. Mapema wiki hii polisi walimlazimisha mwanamke mmoja aliyevaa burkini mjini Nice kuvua sehemu ya nguo zake ili kuendana na jamii ya hapa inavyovaa. Waislamu nchini Ufaransa wanaona hali hii ni kama unyanyasaji vile, na wamekutana na viongozi wa serikali na kuelezea ghadhabu yao. Hii ina maana kuwa wameomba haraka pande zote za Ufaransa hali hii kusimamishwa kwa wanawake. Lakini mjini Cannes watu wengi wanaonekana kuunga mkono hatua hii, wakiielezea kuwa ni hali ya muda tu baada ya shambulio la mjini Nice.
On est bien d'accord qu'elle fait du mal à personne.
Wanawake wanaovaa bikini hawamdhuru yeyote, lakini ni uchokozi kujaribu kufanya jambo ambalo sio katika utamaduni wa Wafaransa.
Mimi naunga mkono kupigwa marufuku. Burkina ilileta mzozo hapa. Kuna hali ya taharuki Ufaransa nzima tangu yale mashambulio. Kulikuwa na wasiwasi mkubwa, watu huenda wakaanza kupigana fukweni.
Nje ya Ufaransa watu walio wengi wanashangaa juu ya kile ambacho wanakiona ni kama serikali kuingilia uhuru binafsi wa mtu. Lakini hapa Ufaransa swala hili ni tata sana. Mjadala wa burkini bado ni swala lenye ukakasi mkubwa ambalo serikali ya Ufaransa inaona ni vigumu mno kuliacha lifutwe. Abdul Van Mohamed, BBC.
Baadaye kidogo katika matangazo haya,
Sura yako mzuri mama.
sura yako hiyo kutoka kwa Sauti Sol ambao watakuwa katika studio zetu muda si mrefu kutoka sasa. Endelea kuwa nasi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Watu wanaotoa huduma za uokoaji wameendelea kuwatafuta manusura wa tukio la tetemeko la ardhi nchini Italia. Watu zaidi ya 70 wamefariki dunia kutokana na tetemeko hilo lililokuwa na nguvu ya 6.2. Nchini Ufaransa, mashirika ya haki za binadamu yamepeleka shauri katika mahakama ya juu zaidi nchini humo kutaka kuondolewa kwa marufuku ya kuvaa mavazi ya kufunikwa mwili mzima kwa wanawake wa Kiislamu wanapokuwa ufukweni. Marufuku hiyo imezua mzozo mkubwa kwenye miji kadhaa ya pwani nchini Ufaransa. Mashirika ya misaada yanaonya kwamba mahitaji ya misaada ya kibinadamu yatazidi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Zaidi ya watu milioni 2 wamelazimika kuyahama makao yao kutokana na mashambulio ya Boko Haram. Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba zaidi ya watoto 50,000 huenda wakafariki dunia kutokana na utapiamlo ikiwa hawatapata msaada wa haraka. Alex Muridhi ana maelezo zaidi kuhusu hali katika mji wa Bama ambao ni kati ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mashambulio ya Boko Haram.
Huu ni mji ambao wakati mmoja ulidhibitiwa na Boko Haram, lakini ni hivi punde tu mateso yaliyopo yamefichuliwa. Mohamed, mtoto wa miaka 3, anaugua. Yeye ni mmoja kati ya watoto robo milioni ambao wana matatizo ya utapiamlo. Madaktari wanajitahidi kuyaokoa maisha yake. Chakula chetu ni nafaka tu, mama yake Mohamed anaeleza. Hatukuwa na pesa za kununua chakula. Maisha kijijini yalikuwa tu ni kwa wale wenye uwezo. Waliokolewa na jeshi na usaidizi sasa uko karibu. Mashirika ya misaada yakitoa makao kwa wale waliopoteza nyumba zao na chakula kwa waliopoteza kila kitu. Lakini nje ya kuta hizi za kambi, barabara hadi barabara ni uharibifu mkubwa. Unahisi shughuli zote zimesimama Bama. Wakati Boko Haram walipoingia mjini, maisha hayakuendelea tena. Watu hawa walikuwa wakijaza petroli katika magari yao, lakini wengi wao hawakuweza kuondoka. Mamia pengine maelfu walikufa katika ghasia hizi. Hakuna anayejua idadi kamili. Na ingawa kuna shughuli chache za ukarabati Bama, kazi kubwa bado inahitaji kufanywa. Lakini sio hapa tu, miji na vijiji katika ukanda huu vimeangamizwa, na ni wale wenye umri mdogo wanaoteseka zaidi. Hawa ana umri wa miaka 3. Anachokijua tu maishani ni njaa, lakini hatimaye alipata msaada.
Kuna zaidi ya watu milioni 9 ambao kwa dharura wanahitaji msaada. Watu milioni 4.5 ambao tumewapanga katika orodha ya wale walio katika hali mbaya sana kwa usalama na chakula. Inamaanisha wamo katikati ya uhai na kifo. Na sasa tuna watu milioni 2.5 ambao wamelazimishwa kuondoka kwenye makazi yao.
Huenda sasa hivi wakawa ni salama kutokana na vita, lakini hawana uhakika juu ya maisha yao siku zijazo. Alex Mureithi, BBC.
Naam, si mara nyingi unaweza ukaimba wimbo ukamgusa mmoja wa vigogo wakubwa kabisa duniani kiasi kwamba akaamua kusimama na kuserebuka. Lakini kuna vijana ambao walimsababisha rais wa Marekani Barack Obama kusimama jukwaani na kucheza.
Nimekuchagua wewe, nikupende mama, sitaki mwingine, aushi usiniache, usinitende mama, usipende mwingine. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi, kukupenda sitasizi. Moyo wangu ni mwepesi, umenikalia chapati, nafanya vituko kama chizi.
Hawahitaji kutambulishwa, lakini nitawatambulisha tu. Wanaitwa Sauti Sol. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Hatuna muda mwingi, lakini nimefurahi sana mmeweza kuungana nasi. Kitu cha kwanza ningependa kuuliza, mmewezaje kuhakikisha kwamba, maanake makundi mengi yameanza yakafa, nyinyi mkabakia kama mlivyo na mziki wenu kuvuka mipaka na kuwa wa kimataifa?
Naweza sema kwamba tumeweza kuwa tulipatana katika shule ya upili. Kwa hivyo tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Tulikuwa marafiki kwanza kabla hatujaanza muziki. Kwa hivyo tunajuana sana kwa kuwa pamoja kwa muda mrefu sana.
Tumejuana sasa miaka 15.
Miaka 15 sasa.
Miaka 15, lakini muziki mlianza mwaka 2008.
2008 Lakini shule ya pili tulikuwa Voice in
professionally.
kwenye choir.
Kwenye choir.
School choir.
Na tulikuwa katika cappella group inaitwa Voice in the Light pia.
Na wakati mnaanza kuimba, Polycarp, nitakuuliza na gitaa lako, mlifikiri kwamba siku moja mtakuja kuwa maarufu duniani?
Tulikuwa nazo ndoto kama hizo, lakini vile tulianza ilikuwa raha ya mziki, ndio maana tulifanya mziki kwanza. Baadaye tukaona tunaweza fanya professional yani muziki, ndio maana sasa tukafanya kile tunafanya sasa.
Baraza, niambie, mnasema nyinyi ni marafiki, lakini kuna wakati mnagombana, mnafarakana, sio?
Sana sana.
Mara nyingi.
Sio kila saa, Kila mtu mkorofi tu, lakini
Nani zaidi mkorofi?
Kila mtu ana ukorofi wake.
Kila mtu mkorofi, lakini unajua mambo ambayo si kukorofishana ni kama mambo ya kimziki, si pesa, si wanawake, si ni mambo ya kimziki na arrangement, na ni mambo ambayo inatunufaisha sote.
Savara, tulikubaliana tutavaa wote miwani, wewe umeacha kuvaa, umenilazimisha.
Anaweza wacha nivae miwani yangu pia watu wanione. Okay.
Nani ambaye anaandika nyimbo zenu?
Ni collective effort naweza sema.
Kwa pamoja.
Yeah, maana kila mtu hapa kama msanii ako na hisia zake ambazo angependa kuonyesha kwa nyimbo.
Kwa hivyo sote tunachangia katika kuandika na kila mtu hapa pia anachangia katika production.
Ideas zinatoka kila pande, unajua.
Na mnakuwa wakati huo ndio wakati mnagombana kwamba bana mimi nataka nani anaamua nani anaimba verse ya kwanza na nani anaimba verse ya mwisho?
Wakati huo sana vita.
Au
Inategemea flavor ambayo
Inategemea Inategemea pia na ngoma. Kuna ngoma ambazo ni poa anaanza ama yeye anaweza anza ama baraza ama saa nyingine ni gitaa pekee anza.
Kila nyimbo
Inalingana tu na feeling ya ngoma inahitaji.
Na tunajua groups, makundi kama nani anaenda solo kwanza?
We, labda
Chima, yani wewe ndo kila kitu, wewe ndo mgomvi na wewe ndo utaondoka kwanza.
Kwa sababu mimi nimenyamaza, mimi mtulivu. Na mimi yani Sina shida, sina
Wewe mtulivu sana.
Lakini unajua watu ambao ni watulivu wasemi. Unaona?
Unaona tu.
Najua muda unatupa mkono sana. Nataka najua kuna nyimbo nyingi sana mmetoa, lakini mimi ningependa mtuimbie wimbo ambao unakuwa unasikika kwa mara ya kwanza kabisa moja kwa moja kupitia Dira ya Dunia BBC idhaa ya Kiswahili.
Hey.
Haya.
Hey.
Ngumu lakini
Usiku ukilala kwa daktari, tazama kwa picha yangu, na kesha ukiota swadakta, baby, ota nazo ndoto zangu, na kuna wengi wanazidi jaribu kukuchinjia,
Kukuchinjia,
hawatoshi mboga yangu. Tunajua we ni dem na kuna vitu nyingi unapitia. So to be sincere, I would love to be there for you. So don't let it be people talking about us to people. Oh, let it be love. Oh, let it be love. We might lose the battle. Oh, yeah, we win the war. Whatever comes, I want it to be love. Oh, let it be love.
Hiyo bado haijaisha.
Hiyo ni Swadakta.
Hiyo bado
Swadakta hiyo unaisikia kwa mara ya kwanza kupitia BBC idhaa ya Kiswahili. Nilikuwa nafikiria unajua muziki wa kisasa unahitaji rap kidogo. Mimi naweza kurap.
Waweza?
Oh. Sasa tujaribu basi.
Tujaribu, twende.
Tuna muda unakwisha, lakini kama mtaniruhusu kujiunga na mimi nikawa sehemu ya Sauti Sol.
Well,
Sauti Sol and Salim.
Hey. Swag ipo tayari.
Uko tayari kuacha kazi hapa?
Nyinyi wawili mlikuwa waandishi wa habari, mmeacha uandishi, mmeanza kuimba.
Ndio.
Tafanya hivyo hivyo.
Pia unaweza kuruka mpaka.
Sauti Sol, nashukuru sana.
Asante.
Na asante sana.
Asante sana.
Nafikiri tumemaliza muziki. Katika michezo hapo baadaye, Mende kaangusha kabati. Washindi mara 4 wa kombe la Europa Ajax Amsterdam ya Uholanzi wameondolewa katika hatua za mchujo michuano ya klabu bingwa Ulaya na kufungwa na klabu inayoshiriki kwa mara ya kwanza kabisa. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo na nyingine kadha wa kadha. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, lakini sasa tuende kwake Peter Musembi kwa habari za michezo. Peter, karibu sana.
Asante sana Salim Kikeke, nimekusikia ukiimba hapo. Si sauti nzuri sana ila nakuacha. Kamati ya Olimpiki nchini Kenya imevunjwa na serikali kutokana na namna ilivyoendesha vibaya mipango ya wanamichezo wa nchi hiyo kushiriki michezo ya Olimpiki iliyomalizika mjini Rio, Brazil. Hatua hiyo inafuatia siku 4 tu baada ya michezo kumalizika. Uamuzi huo unaweza kuwa na athari mbaya kwa Kenya kwa sababu kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC sawa na shirikisho la soka duniani FIFA hazikubali serikali za nchi kuingilia. Ingawa Kenya ilizoa medali 6 za dhahabu na kuongoza barani Afrika, kumekuwa na matatizo mengi katika kambi ya wanamichezo wa nchi hiyo. Miongoni mwa hayo, wanariadha kulalamika kuwa walilazimishwa kupiga mazoezi Eldoret, kutopewa posho zao, vifaa kutoka wadhamini kutumiwa vibaya, mipango mibovu ya safari za ndege na hata mameneja wawili kufukuzwa kurejea nyumbani. Uamuzi huo ulitangazwa na waziri wa michezo Hassan Wario ambaye ameunda kamati kuchunguza matatizo hayo. Lakini wakili wa masuala ya michezo Kenya Edward Rombo anasema hatua hiyo iliyochukuliwa na waziri haikubaliki kisheria.
Kitu ya kwanza ambayo ingefanyika, kungekuwa na uchunguzi. Tungependa kuona uchunguzi ulifanywa ndio tujue nini lilifanyika Rio. Hizi Allegations zote ambayo watu wamesema zingetiwa maanani, watu wa Olympic wa NOC waulizwe ni kweli ilifanyika, watoe mawaidha yao, alafu baadaye kama tunapata hiyo report ambayo inasema nini na nini ilifanyika baada ya uchunguzi kufanyika, hiyo ndio wakati minister angefanya hatua yake. Na hatua ya kutoa NOC haitasuluhisha hiyo shida ambayo tulikuwa tumeona, kwa sababu vile nimesema, kama tutii sheria kuhusu Olympic Charter, inamaanisha sasa hata Olympic movement yetu itakuwa bure kabisa. Hata kama wakichunguza waseme hii ilikuwa mbaya, hii ilikuwa mbaya, bora tu serikali imechukua jukumu ya kuchukua kazi ya NOC, inamaanisha Olympic movement ya Kenya itasimamishwa na IOC.
Naam, Edward Rombo huyo ni wakili wa masuala ya michezo nchini Kenya. Timu zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya klabu bingwa Ulaya zimepangwa katika makundi 8, shughuli iliyofanyika mjini Monaco alasiri ya leo. Leicester City wanashiriki mara ya kwanza kuchuana na wababe kama Barcelona, Bayern Munich na mabingwa watetezi Real Madrid. Makundi hayo takuonyesha baadaye. Ila katika michuano ya mchujo iliyomalizika jana, washindi mara 4 wa kombe la Europa Ajax Amsterdam ya Uholanzi wameondolewa michuano ya klabu bingwa Ulaya baada ya kushindwa na FC Rostov ya Urusi inayoshiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza kabisa. Ajax walifungwa 4-1, Rostov wakasonga mbele kwa ushindi wa jumla wa 5-2. Kwingineko, Joe Hart alicheza mechi yake ya kwanza msimu huu kwa Manchester City na pana uwezekano pia ilikuwa ni mechi yake ya mwisho kabisa kwa klabu hiyo, huku Claudio Bravo kutoka Barcelona akitarajiwa kuchukua nafasi ya mlinda lango nambari 1 katika City. Hart ndiye aliyekuwa nahodha wa City kwenye mechi hiyo ya jana ambapo walifunga Steaua Bucharest 1-0. City wanasonga mbele kwa hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla wa 6-0. Katika mengine, aliyekuwa rais wa FIFA Sepp Blatter anafanya jaribio jingine la kukata rufaa kupinga marufuku dhidi yake ya miaka 6 ya ukiukaji wa maadili. Blatter anahudhuria kikao cha kusikilizwa kesi yake katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya michezo nchini Uswizi. Alipigwa marufuku ya miaka 6 mwaka uliopita kutokana na kiasi cha dola milioni 2 alizoidhinisha kulipwa aliyekuwa rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Michel Platini, malipo ambayo yalikuwa na utata.
Eh ben, écoutez, je me sens bien ce matin. Michel Haddad et le tribunal arbitral du sport, c'est une institution dans laquelle
Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim, kwako. Endelea kuimba.
Asante sana Peter Musembi. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambapo unaweza kupata vile vile taarifa, hali kadhalika habari za michezo na video mbalimbali na hata Dira ya Dunia, matangazo yetu unaweza kuyapata. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari tu ni kuwa timu za kutoa huduma za uokoaji zimeendelea kuwatafuta watu walionusurika katika tukio la tetemeko la ardhi nchini Italia. Watu zaidi ya 70 wamefariki kutokana na tetemeko hilo lililokuwa na nguvu ya 6.2 katika kipimo cha Richter. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Jina langu ni Peter Musembi, tuimbe kidogo. Tuonane kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Haya, weka ile sauti unaweka pale.
Unauweka moyo wangu kwenye mizani ya